Ya, kiukweli ile ajali mpaka inatokea mimi nipo pale naiona mpaka gari inaanguka, mpaka tukio lile moto unalipuka, mimi nipo pale mpaka hatua za mwisho. Yeah, kiukweli ni hivyo, nilikuwepo mimi mwenyewe, nilisogelea katika miongoni mwa watu waliogusa ile gari, mimi nimegusa kwa sababu mimi nakaa mbali kidogo na eneo la pale, nimeshindwa kwenda kufanya mkingio wa mafuta, ila tulikuwa kwenye miongoni ya watu ambao kunajaribu kuwaokoa ndugu zetu ambao walikuwa kwenye ile kibini. Kuna watu walikuwa watatu pale, kuna mama, mtoto na jamaa mwingine, nahisi kama atakwenda alikuwa tan boy. Sasa ile gari ilikuwa imepiga kwenye mti, imeangukia kwenye mti. Mabati yakawa yamejiminya minya sana, si unajua eh? Sasa tunahangaika jinsi ya kuwachomoa pale, ikawa inashindikana, mpaka inakuja malori anafunga na cheni kubwa, anajaribu kuvuta, lakini cheni inakuja inafunguka. Sasa wakati tunahangaika sisi huku kuhangaika na hao jamaa mbele kwa wanaulia huku, ndio kama wenzetu ndugu zetu wa jirani wanamwaga maji ndoo kule, wanakimbilia mafuta. Sisi tunahangaika huku kwenye kukata mabati na chuma na nini, wenzetu huku wanahangaika kwenye kuzoa mafuta na nini. Mwisho wa siku ndo kama hivyo, kwa sababu hata yale mafuta yenyewe yalivyokuwa yanamwagika pale, baadhi yao yalikuwa yametengeneza kama mfereji fulani hivi yanazunguka. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wamesimama pale pale kwenye mkingio. Yaani inaweza ukawa kuna umbali hata mita kama 3-4 ukakaa kuna mafuta ukayapata vile vile. Isipokuwa sisi unajua Bongo, watu wanafuata pale pale napomchilizika. Kwa hiyo alipokuwa ametuzunguka yale mafuta na wengine wamejaa, wengi wamejaa kwenye mkingio pale kwenye gari. Kwa hiyo hawakujua kama nyuma kule kuna mfereji ambao mafuta yanatiririka yanasambaa. Na upande mwingine alikuwa anatiririka na kwenda pembeni kidogo kulikuwa kuna kibanda cha mama ntilia anapika supu pale, kuna jiko. Sasa sisi tunahangaika kule, ghafla tukasikia vup. Kuangalia kuna namba ni moto unawaka. Unatoka kule sasa, alikuanzia mafuta kwenye banda kule, wanakuja huku kwenye gari. Unajua petroli, gesi, hewa ile. Kwa hiyo muda si muda ikaja ikavamia gari, ndio ikabidi sasa tujiokoe kwanza sisi ambao tuko hai, unajua eh? Ndio chanzo pale tukanyanyuka pale. Sasa wale wengi ambao nani pani ambao walikuwa kwenye eneo la tukio, tayari huku nyuma kuna moto na upande wao tayari kuna maji ambayo yalikuwa yameshawazunguka. Wakajikuta kama hapo kwenye kisiwa. Alafu kuna wengine isitoshe kama vile walikuwa wameroa. Kwa hiyo mtu akiroa akimgusa aliolewa, kama wale watoto ulioona na kina mama ambao ni watu ambao wasiokuwa na nguvu, ukimpushi kaanguka, uwezo wa kunyanyuka hana na kanyagwa, ndio hivyo iliyotokea. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kama vile, ina maana wale wa ndani wenyewe kwenye gari mule tayari tulishindwa kuwaokoa, ikabidi tena ndio ikawa hivyo. Yani kiukweli sema ndio hivyo, serikali yetu kiukweli, yani kama ingekuwa iko makini ile pale wangeweza kuokoa, kwa sababu pale Msamvu stendi na pale sio mbali. Jamani, ajali ina maana wangekuja pale wale watu hata kwa kuwapiga virungu wangetawanyika pale. Lakini watu wanasombea mafuta, wanazidi kuja kushangaa. Hakuna mtu wa kuwahimiza, mpaka fire wanakuja pale na mabomba yao ndio wanafukuza fukuza watu, lakini tayari tulikuwa tushasahau na tushaharibu.
Katika hilo zoezi la pale, kwa sababu ulikuwa uko karibu, ulijitahidi kuwaokoa watu wangapi au kuwasaidia watu wangapi?
Naam.
Pia na wewe uliwezaje kujiepusha na hilo tukio, kwa sababu wewe ulikuwa upo karibu nalo?
Ya, ni swali zuri umeongea. Kiukweli mimi katika eneo la tukio nilikuwepo, na kama nilivyosema awali, sisi tulikuwa tunahangaika kwenye ile kibini kile kuwaokoa wale watu ambao wamebanwa ndani. Hao wao kwa maana gombania mafuta, kweli mimi mwenyewe sikudili nao. Kwa hiyo sasa tunahangaika kupasua ile gari kule ili watoke wale wa ndani, ndio ghafla moto ukalipuka. Unajua petroli imeshika tayari, ndio gari zima limeene. Ikabidi sasa niache tena zile habari tujiite tena sisi kama sisi. Kwa hiyo mimi nilitoa baada ya kuachana moto umeshaingia, nikabidi nijiepushe mwenyewe kwanza, nikavuka upande wa kulia nikapanda barabara kubwa. Ikawa hivyo nimebiza nijiokoe mwenyewe. Kwa kweli sikumuokoa mtu, sababu wale wenyewe tulishashindwa tayari. Tunahangaika kung'oa mabati huku watu wanahangaika na kwa haraka haraka wawili ambao ndio ni maswaiba zangu kabisa wameteketea. Mmoja wapo ni dereva wa Costa Mbezi Morogoro, ni rafiki kabisa karibu, lakini mwingine ni mtu wa pale pa maskani, tunaita wale wapiga debe wale ambao ni watu kila siku tupo nao pale wenye kuelekeza abiria. Huyo nani wa pili ambao nawafahamu wa karibu. Kuna watu ambao hata mimi mwenyewe niliwaona wakati wanahangaika kwenye kuwa mafuta, sababu yule mwingine ana gari na pale ilikuwa na chemba mbili ya design na petroli. Kwa hiyo sidhani kama na yeye alikuwa miongoni kwenye kuchukua mafuta au vipi, na gari yake ilikuwa ipo stendi inapakia. Ila kama tukio likitokea, ndio Watanzania tulivyokukimbilia kuangalia tukio. Kwa hiyo ina maana pale wawili wale wa uhakika kabisa ambao mmoja yuko majeruhi, naye ni dereva mwenzetu wa Mbezi Morogoro, yeye ni majeruhi, ila wawili hawa ndo kwa tukio nililoliona jana, kwa kweli nilikuwa nasikia tu kwa watu umelipuka umelipuka, kwa jinsi nilivyoona jana sidhani kama ikitokea tena nitaweza kusogea, ni bwana nipite na hali yangu nipambane na ya kwangu, kwa sababu kusogea tena pale nimenusurika ya jana, nashukuru. Ila mimi kama mimi, ushauri wangu naomba kwa Watanzania wenzangu wanaonisikia, Ni vitendo ambavyo tusivirudie kabisa, kusogelea vitu kama vile ni hatari. Kwa jinsi mimi nimejionea na mimi mwenyewe binafsi, yani sito kurudia tena kusogelea matenki kama vile kipata ajali nimekoma. Ila nawashauri na wenzangu, sio vizuri kusababisha. Hata kama wanasema wao kitendo cha wizi, sio kusogelea kuiba mali, yale ni mafuta yamemwagika kweli, watu wanazoa, lakini ni hatari. Hatari kabisa. Ni yani nawashauri tusipende tena yani kusogelea vitu, kwa sababu mimi nimejionea na kilichotokea nimekiona, sio cha kusimuliwa, mwenyewe nilikuwepo. Na washauri tusipende tena kusogelea vitu kama vile, ni hatari.